Ukiwa unaendelea kufuatilia chaneli yetu pendwa ya NiaMedia ikiendelea kukuletea mfululizo wa habari na matukio mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote. Moja ya taarifa tulizonazo siku hii ya leo ni taarifa kutoka katika duru za kimataifa ambayo ina mwendelezo wa habari zinazohusiana na mauaji ya mwandishi wa habari wa shirika la Al Jazeera. Na leo hii taarifa hii inasema kwamba Umoja wa Mataifa pamoja na nchi ya Marekani yaagiza uchunguzi mauaji ya mwandishi wa habari wa Al Jazeera ufanyike haraka iwezekanavyo. Hii ni NiaMedia. Ili kuendelea kupata taarifa zaidi, endelea kuwa nasi. Habari zaidi inasema kwamba mara baada ya mauaji ya mwandishi wa habari aliyejulikana kwa jina la Shireen Abu Akleh mwenye umri wa miaka 51 ambaye ni raia wa Marekani mwenye asili ya Palestina ambaye alikuwa akifanyia kazi shirika mojawapo kubwa la habari duniani la Al Jazeera. Tamko la kulaani vikali tukio hilo la mauaji yake limetolewa na Umoja wa Mataifa yani UN pamoja na nchi ya Marekani, wakisisitiza uchunguzi wa haraka ufanyike ili kuweza kubaini chanzo cha mauaji hayo. Msemaji wa Wizara ya Mambo ya Nje wa nchi ya Marekani, Bwana Ned Price, amesema kifo hicho ni shambulio kwa uhuru wa vyombo vya habari na uchunguzi ni lazima ufanyike haraka na uwe wa kina ili wanaohusika wawajibishwe kikamilifu. Kauli hiyo iliungwa mkono na Ofisi ya Haki za Binadamu ya Umoja wa Mataifa. Aidha, mwandishi wa habari Shireen Abu Akleh, taarifa zilisema kwamba alipigwa risasi licha ya kuvaa mavazi ya kujitambulisha kuwa ni mwandishi wa habari alipokuwa akiripoti kuhusu operesheni ya jeshi la Israeli katika mji wa Jenin huko Palestina. Ili kuendelea kupata taarifa zetu mbalimbali kutoka hapa nchini Tanzania, Afrika ya Mashariki, Afrika na duniani kote, endelea kufuatilia channel yetu pendwa ya NiaMedia. Tunakukumbusha kusubscribe, kulike, kushare na kukomenti. Lakini pia tunakuomba uendelee kufuatilia kurasa zetu mbalimbali katika mitandao mbalimbali ya kijamii kama vile Facebook, TikTok na Instagram kwa jina la NiaMedia TZ ili uendelee kupata taarifa zetu mbalimbali. Niliyekuletea taarifa hizi motomoto ni mimi mtangazaji wako naitwa Festo John Mchodo. Lakini pia shukrani zangu za kipekee zimwendee mhariri wangu anayejulikana kwa jina la Musa Saidi Mjumba ambaye ndiye anayewezesha taarifa hizi kuweza kukufikia kwa namna ipasavyo. Hii ni NiaMedia.